Swala hazituzuilii bwana na amali zetu. Tutaswali sisi na tutatafuta riziki zetu, na riziki ni kama inavyoelezwa na Mtume alayhi salam, inna rizqa la yatlubu al-abda kama yatlubuhu ajaluhu, riziki humtafuta mja kama inavyomtafuta yeye ajali yake, kifo. Ndivyo riziki inavyokutafuta kama kifo chako. Yani ni kwamba wewe una uwezo wa kukwepa kifo, yani kifo chako una uwezo wa kufanya namna modification ukakwepa usife. Inawezekana? Si haiwezekani? Ndivyo hivyo hivyo usivyoweza kuikwepa riziki yako. Riziki imefananishwa na kifo, utakutana nayo la mahala, muda wa kuwa ni ya kwako. Kama vile ambavyo kifo unacho, fanya diet ya kukula kama sungura mwembamba, ukipimwa cholesterol shekhe huna zero, unakufa na kingine. Kwani yenye kuwa cholesterol tu, unakufa na kingine. Watu wa diet pia wanakufa, nakufa kwa ajali. Mtu wa diet kweli kweli, lakini ndio hivyo sasa, gari imeingia kwenye semi trailer. Haya, diet ina kazi gani hapo? Kwa maana ni kwamba jipange na akhira, kifo kipo, jitahidi kujielekeza katika ibada. Wakati Allah atakuchukua, angalau uwe na sababu ya kuhurumiwa kwa Allah.